Sana, ayanza sana. Na sisubira banga Jack bali bazi against mang'ana ga mama dabe. Ediku lye kura lyaduka yababola muyanza mzimu kubirazi yaje kura. Na mimi kura mingi nilikuwa napata kutoka hapa Lwenya, zingine zilikuwa zinatoka hapa. Kijana mugize kwa Mwangale kwengine gobeshimilizi kura 40 zaidi. So akina Jackson nasema poleni. Tumefanya na nyinyi kazi vizuri, mmenisaidia kwa uongozi wangu. Nimekuwa Nairobi, nikasema lazima mama hawezi enda mchanga kama sijafika. Wale ambao mliona TV si mndoli kulembe ku Citizen mgoroni. Na nikasema lazima nasafiri usiku, hata nifike saa ngapi, nikuje nizike mama ambaye ni rafiki yangu. Mama Mijara, pumzika salama. Igasi ya warigi wakora ya duka. So kusale mama agende n'umurembe aje agone burahi. Na banga Jackson, Mungu atawasaidia. Penye mama amewatoa nyumbani. Niba mmali mihiga 30 kugira baba. Na saa hii wewe, saa hii Jackson uko na wajukuu. Si ndio? So tutasonga hii miaka imebaki na Mungu atatusaidia. Nilikumama sana dabe kwa sababu kanisa bado wako na program. Mimi nimefika hapa kuomboleza rafiki yangu, mama rafiki yangu mpendwa, ambaye alinipenda na roho moja, ambaye alikuwa ananiombea kila mara, na nashukuru Mungu sana amenitembeza nikafika kuona mwili wa mama. Jamii ya Mwangale nawashukuru sana, you have been my supporters. Hata juzi tumekuwa tukisimama na nyinyi kufanya kazi ya kutengeneza stadium yetu hapa Lwenya. Bandu balo bakuba simu office pale tayo zimbemba, lakini nilikuwa napiga simu nawaambia komiti ambayo inasimamia hiyo kiwanja ni watu ambao nawaamini hawezi wacha ujanja ifanyike. So watu wa Lwenya, hiyo stadium tunajenga pale.
Nitakuja kuangalia.
Watu wengine ambao wamenisaidia, huyu Jackson alikuwa mmoja wao. Walikuwa wanafanya overseeing ya ile uwanja ikitandazwa. Na Rwembure kubi marobaga kuzia kidogo, lakini nimerudi kuweka pesa kwa budget. Haja ya moyo wangu ni kuona ya kwamba isaba tino kobeni stadium ya bana betu banara kuzia kukubiranga mpira. Kobeni team Vihiga County zi participate mu Premier League na zizakubira mpira jabo Kakamega. Baze babuguri kiguti ke batumikirangaho batunga ku sendi ziko na bandu bilwena, si ndio? Tutaendelea tu tukileta maendeleo karibu na wananchi. Na mimi mwenye naongea hapa niko na historia hapa Lwenya. Hakuna mtu amepigiwa kura na akakanyaga hapa Lwenya zaidi ya mara moja. Lakini mimi nimekanyaga hapa Lwenya zaidi ya mara 20. Hata wale ambao wanatangaza wamefanya hii na hii hawajakanyaga hapa Lwenya. Ukiuliza watu wa Lwenya watakwambia. So kwa wale watu ambao wako na historia ya kupigiwa kura na kurudi kukanyaga Lwenya, mimi niko mmoja wao. Abantu wawola Lwenya yara ikisuru. Mtu ambaye amefungua barabara ya kuconnect Gahumbwa na Lwenya ni mimi. Na hivi majuzi nimeweka pesa, tumejitengeneza daraja pale. So kubeniki suru kandida. Si ndio? So mimi nashukuru watu wa Lwenya, mmekuwa watu waungwana kwangu, mmenisupport miaka mingi. Mnaona hawa wakina Mwangale sasa Kaspa, wenye nimekuwa nikilipia fees wametoshea kusimama. Kandi nubura hisengire nanga bukweli. Si mimi nitoe jamu nisonge mbele? Kwa sababu watoto ambao nimelipia fees wakina Beauty hawa saa hii wamefika, wameoa, wanataka sasa watafute kazi. Na mimi nikikwamilia hii MCA watakuja kupigana na mimi, alafu wakiniangusha ni walaani kwa sababu mimi ni kama baba yao. So mimi kufanya tu vizuri, mimi ni kuondoa jam, si ndio? Na mimi nataka niwahimize mkuwe watu waungwana, msitusiane. Mwaona kwinzi nasema na musiasa kweli. Musabe siasa, musabe kura murembe, utachala mundu dabe, mwagane kwa podium mchelizane burahi. Yule ambaye Mungu atapendelea kuwa MCA atakuwa. Si kama igirigari. Kwa sababu wanadamu tunapanga, lakini Mungu mipango yake inazidi ya mwanadamu. Na mimi nimesema, nimesikia hapa chief rafiki yangu akisema nijue ya kwamba yeye kura yake ni ya Siloya, sina shida. Lakini mimi nimesema hapo penye huyo Siloya yako, Siloya si yako tu mtu kama mimi. Si hata mimi naweza tosha kumtoa ni aende nyumbani. Na mimi nimesema na ninarudia. Watu wa Sabatia mnadanganywa.
Juzi wamepeana bursary. Abandu b'imihiga zamanini bali he bursary basoma mu driving school Migori. Na bandu barabuli diko kubarora yengino. Nyinyi mnaona hiyo ni bursary halali ama ni haramu? Sasa kama watu kama hao wanakuja kuambia maneno ya Siloya na hao wanakula, wanafaidika kwa Siloya. Na watoto wenu wanakula tabu hapa, hawawezi saidiwa. Juzi tumekuwa na kijana yetu hapa Wodanga. Amekuwa acting CEO wa SHA. Ingasila anatoka hapa Gagedi. Na sisi tuko kwa serikali, tunasema tuko kwa serikali. Mbunge wetu ni mtu wa UDA, president ni mtu wa UDA. Hawawezi confirm kijana yetu akuwe CEO, wamemtoa, wamechukua mtu mwingine, wamemweka pale. Mnataka tuendelee na viongozi kama hao? Uongozi mzuri ni uongozi wa kutetea wananchi na kutetea watu ambao wako katika nyadhifa kusukumwa na kupata nyadhifa zingine. Na mimi niko na imani watu wa Sabatia, hii miaka 5 tuna waste, niko na imani mkinichagua kuwa MP wenu, ikuwe mbele ya president, ikuwe mbele ya nani, nitatetea watu wa Sabatia bila kupendelea na bila kuogopa. Sikwena mundu uko moroma bujira kudi mulizimoni. Pana mundu aduka hapa nene babe na hasida. Na mimi nawaambia kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Na sana nambo buramu. Mimi nitakuwa mjumbe wenu wa Sabatia 2027. Mimi nawaombea tu mnisupport, mniombee, msimame na mimi. Kwa sababu nyinyi ndio watu wa Wodanga, nyinyi ndio mmenilea, nyinyi ndio mmenizaa. Nimsingira ninzi, hene make kutame kweli. Watu wa Wodanga mtasimama na mimi? Mtaniombea? Asante sana, nawashukuru kwa hayo mengi. Wale ambao wako mrengo ile ingine mjipange, mjue hata mimi nakuja. Na sikuji kubahatisha, nakuja kuchukua kiti. Kwa hayo mengi na saa Brand Boss. Nataka nishukuru kanisa letu za Salvation Army. Mmetulindia hospitali yetu hapa Lwenya. Kazi mingi ambayo inafanyika hapa Lwenya ya madawa na nini na nini inatoka kwa headquarters ya Salvation Army. Na hiyo hospitali yetu inasaidia watu wengi sana. So watu wa Salvation Army, Mungu awazidi kuwabariki. We will continue coordinating and working with you to make sure kwamba hiyo hospitali inasaidia watu wetu wa Lwenya. Mkiona nikiondoka, matanga ni mengi, kuna matanga mengine hapa ng'ambo na niko naenda matanga mengine kule Tambua. So kanisa mniwie radhi, mkiona nikiondoka sio ati nawachukia. Naenda kuomboleza na wengine, si ndio? Na sawa Brand Boss.